Siku moja watu walipeleka picha zangu kwa mganga, alinitafuta akajifanya ni client. This lady wanted to be my friend, akaniambia siku ataanza kuokoka ni mimi nitamwambia kwa nikamwambia sio siku, nataka uokoke saa hii.
Uokoke leo. Aliokoka. Basil, habari ya leo?
Yes sir. Niko mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya masiku mingi.
Siku Yesu anasaidia. Kila unajua mwanadamu ukilala maisha yako unaweka kwa imani ya Yesu kwamba utaamka. Kwa hivyo hizo siku zote Mungu anasaidia.
Amen.
Yes.
Tuanzie tu pale ni nani?
Yes.
Huu wimbo unaweza ukuzungumzia kidogo tu kabla tuendelee.
Ni nani ni nani? Ni wimbo ambao sikuandika. Unajua kuna unakaa chini kama mwimbaji unasema acha niandike wimbo, aidha wacha nitunge wimbo. Ni nani ni wimbo ambao ni maisha yangu. Siku zote mimi naimba maisha yangu. Na ninapojikuta nimeimba maisha yangu, kumbe nimeimba maisha ya mtu mwingine yule. Yaani ile hali ambayo napitia kumbe na wengine wengi wanapitia. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo naingia studio direct nasikia nafaa niimbe kitu. Alafu zinakuja zenyewe zinamwagika. Kwa hiyo ni nani? Unasikia kuna verse inasema wanashangaa Mungu wako jina lake nani? Hiyo ni nyimbo ambazo ni mimi maisha yangu. Kuna watu ambao wanakupiga vita sana, haswa mimi upande wa kazi nini mambo mengi. Wachawi wanatuma ma remote control zinagonga mwamba. Kwa hiyo wanashangaa Mungu wako jina lake nani? Maana uchawi wao hauumi kitu. It's a true life story. Studio yangu kule Machakos, nilikuwa nikiamka asubuhi nakuta vitu zimemwagwa, uchawi uchawi fulani, yani ujinga ujinga fulani. So ni nyimbo ambazo naimba kutokana na matukio. Ndio.
Na nikurudishe nyuma, Basil ni nani?
Ndio. Naam, Basil ni mimi. Kijana mtanashati, mpenda Mungu, a very hard working man. Ambaye ana wazazi wawili, baba na mama.
Hajaoa, ukisikia umeenda kwa wazazi.
Mtanashati, kijana mtanashati.
Kwa hivyo ako sokoni.
Asiko sokoni. Unajua sokoni ni lugha ya watu wa dunia kabisa. Yaani sokoni ni mtu ambaye anafanya ni, unaweza niruhusu tuelimishe watu. Benson, siku utasikia mtu anakuambia yuko sokoni, huyo mtu amechanganyikiwa.
Endelea.
Unajua soko ina wenda azimu, ina watu aina yote. Kuna vitu havipatikani sokoni. Kuna vitu viko katika warehouse, vitu vimehifadhiwa katika majumba mazuri. Kwa hiyo mimi siko sokoni.
Wow, uko sokoni.
Sipo sokoni.
Basil, umeokoka? Na kama umeokoka uliokoka lini?
Niliokoka mwaka wa 2000. Ile kumjua Yesu kabisa. Ilitokea ni story ndefu kidogo lakini nitafupisha. Kulitangazwa ubatizo katika kanisani yetu. Mimi nilikuwa napenda muziki sana. Sasa wakati huo muziki haukuwa kama muziki wa kisasa, ilikuwa kupiga matari, yani ngoma zile za ngozi. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi piga, lakini ikatokea pale mbele watu wanaimba. Nikafanyaje? Nikaenda nikaomba ile drum nipige. Nikapiga sana. Kwa hiyo yule baba mmoja mchungaji akaona kitu ndani yangu. Akaambia watu, kijana nimeonyeshwa na Mungu kwamba achukuliwe ahifadhiwe mahali ambako watu wanalelewa na afunzwe masuala ya Yesu na kipawa chake kitashine. And that's how I become me. Nilimpokea Yesu. Ile kuokoka unasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja na unabatizwa kwa maji mengi.
Ukamkiri kwa Bwana na Mwokozi.
Jana nilikuwa nafunza mtu ubatizo sio ubatizo tu. Yaani inategemea na imani za watu. Lakini mimi nimebatizwa kwa maji mengi. Na nikaacha dhambi na nikaamua kumfuata Yesu. Liwalo na lifanye nini?
Liwe.
Liwe.
Na maisha yamekuwaje tangia ule wakati? Maana umeweza ukazungumzia mchungaji alisema ukijana achukuliwe aweze kuwekwa mahala watoto wanachungwa na alelewe katika njia za Mungu.
Ndio.
Kwani maisha yalikuwaje ule wakati?
Ndio nikachukuliwa. Nimetoka katika familia ambayo tuling'ang'ana sana kwa sababu saizi hatung'ang'ane, Mungu amenisaidia. So kwetu hatungeweza kuafford hata uji ya kunywa. Hatungeweza kuafford. The only thing we could afford ni kungoja watu walale saa 9 ama saa 8 twende tuibe miwa shambani kwao tukule. Sasa nakumbuka siku moja mimi na mamangu tulienda shambani, tukakuta walinzi wamewekwa, tukashikwa na mamangu saa 8 usiku. Punishment tukawa tunapalilia hizo miwa sasa. Kwa hiyo Mungu akanimulika kupitia kwa hiyo mtumishi aliponichukua, nimesoma, nimefunzwa music nini, kipawa changu kikashine. Sasa nyota yangu ina shine nyumbani, alafu na hasira na umaskini sana. Ya sasa yani mimi napigana na umaskini yani.
Unajua umetoroka hiyo story na nakurudisha tu hapo.
Mlikuwa mjiwezi mpaka mnaenda.
Tulikuwa tujiwezi kabisa. Yani the only thing we could afford ni kungoja watu walale. Saa 8 usiku twende tuibe miwa yao. Tukule sasa kama sapa.
Na maisha yakawaje? Yakawa ni yale ya saa 8, saa 9.
Hivyo hivyo tu. Yani maisha yalikuwa mabaya. Lakini naweza sema ni mapito ambayo yanatufanya tunaogopa Mungu wakati kama huu. Kuna wimbo nimeimba, kumbuka aliko kutoa Mungu. Sasa ni Mungu akikutoa sehemu kama hiyo huwezi mkufuru na huwezi mwacha, kwa sababu ilikuwa hali mbaya. Ushaiona maisha ya hohehahe. Wacha watu wanasema wanalala chini kwa gunia. Sisi tulikuwa tunalala chini chini sakafuni. Yaani hamna cha gunia. Tukakuliwa na jigas kwa mikono, vidole zote, mashilingi vichwani kwa sababu ya umaskini. Unajua umaskini ni kitu kibaya. Kwa hiyo inakuja na mapepo, takataka mingi. Lakini licha hayo yote Mungu ametufanya kuwa watu. Ndio.
Umesema unachukia umaskini.
Yaani mimi nikiamka asubuhi napigananga na maskini. Sio adui, sina time ya adui ama nini. Ni the poverty is the only enemy I'm fighting. Yeah.
Na ule wakati ndio mchungaji aweze kukutambua pale, ilikuwaje?
Ndio. Nilionekana napiga ile ngoma watu wakiimba, yu mwema Yesu yu, na mimi napiga ile ngoma. Jamaa akasema na huyu kijana ni wa wapi? Nilikuwa mdogo sana. Class 1 actually. So akajazwa na roho. Actually hiyo ndio siku niliona unabii ya ukweli ambayo ilitimia maishani kwangu. Alisema huyu atakuwa mwanamuziki. Kwao yeye ndiye atakuwa tegemeo na atasoma na atakuwa mtu mkubwa duniani. Ndio naona mimi yani mpaka sijapata nini ambayo nafaa nikuwe mpaka sasa, kwa sababu niko na uongozi, wanasiasa, uchungaji. Sasa naambia Mungu tafadhali locate me. Yani not position me. Yeah, position me because nikishika hii inaenda, nikifanya hii inaenda. Kwa hiyo through him I realized the person I am. Yeah.
Wow. Na pale ukawa sasa umeingia katika, na ulienda mahali alisema?
Yeah, alinichukua nikawa naishi kwake. Actually nakumbuka siku moja alifanya crusade kubwa, akaita band ilikuwa inaitwa Christ Ambassador. Nakumbuka hizo enzi. Walikuwa wanaimba la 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 la, na libarikiwe jina lake.
Kwetu pazuri.
Walikuwa wanapiga band Christ Ambassador Band. Wakaniombea, mtu wa gitaa ananiwekea mikono, piano, nini, evangelist, pastor. Hizo vitu zote ziko ndani yangu bwana. Mpaka mimi ukaa hivi najiuliza sasa mimi ni? Because ukinipa bass guitar I'm the best. Ukinipa piano, actually hizo ndio zimenisomesha. Niko na award winning ya the best guitarist East Africa.
Na mchungaji akakuchukua ukafunzwa ala zote?
Actually sikufunzwa, waliniombea. So he used to take me to prayer mountain. Actually mlima. Siku hizi ndio mimi naona watu wanajenga manyumba, mnaenda mahali zinakaa shule, mnaita ni mlimani. Lakini mimi ile nimefunzwa, ile nimefunzwa mimi, ile nimelelewa kipaulo, ile imani ya msituni.
Wewe Basil, Basil. Ni mlima forest yenyewe.
Wanyama wanakuja usiku wanawanusia na wanaenda. 1 week dry, 2 weeks, hivyo ndio mimi nimelelewa. Mpaka hata leo mimi naendanga mlimani, hiyo yenye nilifunzwa, mlimani kwa mawe. Kwenye unaomba unaona nyoka inapita na anatoroka. Mimi hiyo the crazy faith. Hivyo ndio nilelewa. So the moment tulikuwa tunaendelea kuomba, tukitoka mlimani tu nikishika piano, imagine nacheza. Siku moja hakuna.
Hakuna mtu alikufunza?
Mimi ndio nafunza watu. Tukitoka mlimani nikicheza gitaa, inaweka wimbo inaimba redioni, alafu napiga kama wao, napiga exactly. Yeah.
Na ukaanza na gitaa, ukaja piano
Piano, flute, drum set, ala zote za music. Unajua gitaa ziko mara tatu, kuna solo, rhythm, bass.
na bass.
Kwa mimi napiga zote. Alafu vizuri tu.
Na hakuna mtu alikufunza?
Hakuna mtu yote ashainiambia shika hivi.
Yote ilikuwa kupitia kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba.
Na maisha yamekuwaje?
Maisha yamekuwa ya muziki tu na mambo ya Mungu. Utanikuta niko studio, huko tutafika baadaye, ama niko nyumbani kwangu na meditate the word of God. Yeah.
Na Basil, pale ule wakati ukaombewa, ukaambiwa wewe ni mhuduma wa nyimbo za Injili. Na ikawaje sasa ndio ukaamua kufuata ile line kabisa, ukasema kwamba sasa ningependa kuifuata kabisa na nimtumikie Mungu kupitia uimbaji?
Ni kitu kilikuwa ndani yangu kwa sababu yeye alikiona. Alafu pia unaambiwa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo nililelewa kwa hayo mazingira. Nikajikuta niko vile yani. Nikawa na focus sana na I love music. I love the word of God. So nikawa mimi ni chombo cha Mungu. Sasa mimi nikajitoa kwa chombo cha Mungu. Music is in me.
Neno la Mungu liko ndani yangu. Niko na moyo sana wa kuwa preacher mkubwa sana, kusaidia watu. Unajua preacher kusaidia watu kweli. Usaidie watu waende mbinguni, usaidie watu kimaisha.
Kwa maana wewe ni producer.
Ndio.
Nayo pia production ya music ilitokana kutoka na kufunga na kuomba.
Yeah. Actually nikiwa nataka kufungua studio, nikitafuta jina ya studio, nilienda kwa maombi. Nilikuwa na majina manne. Sasa haya majina nikaandika kwa karatasi, nikamwambia Mungu, mimi nataka jina ya studio ambayo imetokana na wewe. Na kitu ikaniambia haya majina yote ile utaamka ukitaja sana ndio jina ya studio. Nikaamka tu nataja Jawabu Studios. Nasema tena Jawabu Studios. Nikasema this is. Na nikaenda nikafungua studio. Tangu nifungue studio sijaikosa client.
Nani alikufunza kuzalisha muziki?
Hakuna. Just listening na kuona.
Basil hawezi kuulizaliwa tu na ukashika zile.
Ukweli niliwahi tamani, nilizunguka studio kama 5. Ya mwisho nilitoka nikilia kwa sababu aliniuliza hivi, unajua kucheza piano? Nikasema ndio. Gita ndio. Nini ndio? Akasema huyu akijua tutakosa soko. Actually walisema hivyo. Nilitoka hapo nalia machozi.
Akijua kuzalisha muziki.
Tutakosa soko. Tutakosa soko. Na siku walisikia nimekuwa producer niko na studio, waliambiana ni wewe ulimfunza? Hapana. Ama ni wewe? Hapana. So wakachanganyikiwa. Ndio nikasema wanashangaa Mungu wako jina lake nani? Ni kitu kilikuwa ndani yangu sana. Nilikuwa sijui kushika kompyuta. Ile kompyuta nilikuwa najua nilifunzwa shuleni. Kwa hiyo nilikaa chini nikasema, kama hii kitu watu wana produce mbona si mimi? So mimi kile kilinisaidia nilikuwa najua kuprogram music kwa piano, kwa kinanda. Unaona vile tunaprogramia kwaya because nimekuwa nikifunza kwaya.
Oh, ukicheza, yeah.
Sasa kwa studio kama unajua kufanya hivyo. Hii mambo ingine ya kunasa sauti ni akili yako, unajiongeza umaarufu.
Na hujaenda shule yote Basil?
Na sijaenda shule. Baadaye tu kwa sababu Kenya bila makaratasi hauna heshima, nilienda nikajiongezea makaratasi ya university. Nikafanya sound engineering now. Now you know sound engineering is more of producer. So hiyo ndio kitu nilienda nikusomea. Lakini ku mix sijui ku record, akili tata kutoka kwa Mungu yani.
Mungu akashusha yenyewe akakupa.
Yeah, of course.
Na kati ya music production na wewe mwenyewe kuhudumu katika huduma ya muziki, gani ilikuja mbele ya nyingine?
Yeah. Yes. Ni kuimba. Actually wimbo ndio iliniletea studio. Yeah, wimbo ndio iliniletea studio. Kulitokea crusade mahali na waimbaji wakaitwa. Huyo pastor alikuwa anasema, alikuwa anapigia mwimbaji. Anamuuliza unalipwangwa pesa ngapi? Unajua kimbelembele si mzuri Benson. Wasanii wanasema mimi bila 50K sitakuja. Na huyo pastor ni mzuri na ni tajiri sana. Sema sawa, huyu tumwekee 50 yake kando, akikuja apewe.
Aya, ilikuwa tu hivyo.
Mwingine anaulizwa unalipwa ngapi? 70. Sasa ikafika kwangu. Wewe ndio member wimbo inasema vitabu vitasomwa ndio. Crusade unalipishanga aje? Nikasema you cannot pay my talent unless just call me come and bless people. Huyu jamaa kumbe niliguza roho yake.
Wow.
After crusade ya siku 3 alinipea check ya 350,000. I was the most high paid artist. Na sitaki kutajia wale wasanii walikuwa hapo maana ni wakubwa wanajulikana. So mimi alinipenda nisema Na mimi nikamwambia you cannot pay what is in me.
Walitaja bei yao.
Nimwambia Mr. Apostle, actually nilimwambia Mr. Apostle, nilikuwa na unajua mimi nilikuwa na kiburi yangu ya Mungu. Nilimwambia huwezi lipa mimi masaa yangu ama kipawa yangu. What I can do, wewe acha nije nifanye nini? Nitumike na utanibariki. Kumbe nimechokoza roho yake. Akaniambia kwanza niimbe wimbo ya vitabu vitasomwa. Akasema hebu niambie nini unatakanga. Watu wananiambia sema gari, nikamwambia give me 2 days I'll answer you. Nikamwambia niko na ka studio kadogo sana, lakini ningependa niifanye kuwe digital.
Ilikuwa kubwa.
Akaniandikia check ya 350.
Ukaweka studio.
Sasa wimbo ndio ilinipa studio kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa na studio. Tangu niko class 1 nilichora chini. Biblia inasema andikeni maono yenu chini. Nikiwa class 1 nimechora studio yangu. Nikaweka mtu amevaa masikio, headphone. Nikiwa class 1 nimechora. Siku moja naambia mama yangu nitafungua studio. Wakati huo ulikuwa unatarajia studio watu wanakuogopa. Nasema studio nataka watu wakuwe na shares. Sasa siku hizi ndio inalisha mama yangu hiyo studio.
Na katika Biblia tunasoma Mungu wa Elijah, tunasoma Mungu wa Danieli.
Ndio.
Basil, kwako Mungu ni nani?
Yes. A good question, eh? Juzi nilikuwa naambia mtu it's good to know God as you are at your own person understanding na ukuwe na God at your own, yani ukuwe na relationship yako na Mungu. You know people understand kukuwa na Mungu ni kwenda church, kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kuonekana mzuri pale church. That is not knowing God. Kwangu mimi Mungu Ni muumba wa nchi na ni Mungu anayebadilishia mtu maisha permanently. Vitu vingi vinabadilishia watu maisha, pesa, waganga, masponsa, but not permanently.
Ni kwa muda tu.
Vitu vyote vyote vyenye havijatokana na Mungu, they are not permanently. Vinakuja kama upepo tu. Lakini mimi Mungu, ule Mungu wangu ninayemjua ni Mungu anaua roho na mwili. Ndio Mungu ninayemjua. Yaani anaua roho na mwili. Mganga hana uwezo wa kuua roho na mwili. Roho, mganga akikuua roho yako itaanza kusumbua yeye ama kusumbua watoto wake. Lakini mi Mungu nayemjua ni yule anayemaliza roho na mwili. Na ni Mungu ambaye hana mwisho. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Huyo ndio Mungu namjua.
Wow.
Na sijamuona kwa macho, lakini naamini in me there is God, mighty God.
Lakini umemuona kwa yale amekutendea.
Kwa kupitia sa matendo ile ananifanyia, ananiepusha vitu vingi. Ndio nasemanga there is God.
Uliweza kuzungumza ukiwa pale mjini Machakos, studio yako iko pale, ulikuwa unaamka asubuhi unapata vituko sarakasi.
Vitu mambwembwe.
Mbona huko unaogopa?
Because sikuwa naogopa kwa sababu ya huu Mungu mwenye sasa umeniuliza Mungu ni nani. Nilipojua Mungu wangu is ever strong and ever promising, ndio nikaanza kuwa na kiburi. Mimi uchawi nimeuona na macho na nimeuruka, nimeushika. Wakati nafika kwa ofisi yangu nakuta kuku zimechinjwa hapo, narusha huko. Siku moja watu walipeleka picha zangu kwa mganga huko kwa Machakos. Huyo mganga ni mwanamke, sitataja jina yake, na mpaka leo ni rafiki yangu.
Hata usidhubutu.
Mpaka leo ni rafiki yangu. Sasa akaambiwa fanya hivi na hivi. Kumbe yeye sijui kulienda aje, hizo picha zangu zilifanya aje vitu zake. Alinitafuta akajifanya ni client, customer anakuja kurekod. Akaniambia but before tukuje studios tunaweza meet kwa hoteli mahali. I had my brother anaitwa Shen. Sasa tukameet kwa hoteli. Akanibuyia food. So tukaanza kuongea, akaniuliza hivi wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Basil. Umetoka wapi? Like wewe unategemea nini? Nikamwambia why? Akaniuliza, akanionyesha picha zake. Unajua hizi picha? Nikamwambia si huyu ni mimi. Nikamwambia what happened? Akasema mimi ni mganga nililetewa. Lakini majini zangu zinakuogopa. Nikamuuliza umesemaje majini zako zinaniogopa?
Ukashtuka au kushtuka?
Akaniambia unategemea nini? Sikushtuka juu I know it's what happens. Ukiwa mtu mwenye matunda, mawe ni mengi unapigwa. Mawe, tunaposema mawe imaanishi watu wanakutusi. Utarogwa, utafanywa nini? So this lady wanted to be my friend. Akaniambia siku ataanza kuokoka ni mimi nitamwambia kwa nikamwambia sio siku, nataka uokoke saa hii.
Uokoke leo.
Mpaka leo she's my friend. She's one of my sponsors.
Na aliokoka? Aliokoka. Akamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Yani anaimba nyimbo. Sasa yeye wokovu yake ilikuja na roho ya Mungu. Anaimba nyimbo, analia, watu wanapona. Mganga mkubwa, nikikutajia watu wenye aliniambia amesaidia, sijui kusaidia ama kuhari. I don't know. Ni mkubwa sana. Sasa unaona hiyo vita nimepigwa Machakos.
Alikuta
Si Machakos tu, anywhere we go, ukiwa na nyota ya Mungu unapigwa vita. Joseph ako na nyota, anaibu, anaenda kurushwa, wakiona wamemtupa nje ya mbali ateseke, he becomes a minister. Unanielewa? Daudi ako malishoni, huyu anaulizwa wameisha wote katika nyumba ya Jese? Ati yeye hapana, kuna kale kanachunga huko.
Kalikuwa kanapuuzwa tu.
Kale kanachunga kaezi kuwa mfalme. Hebu kalete yako.
Na mkae mmesimama, na msimame mpaka afike.
Hebu kalete. Ikasemekana sasa ndio huyu. Ukiwa na kitu ya Mungu lazima kutakuwa na wapinzani. Wapinzani wako kila kona bro. Mtu mchawi anaonanga uongozi wako. Mchawi anaona star yako. Hivi mkikutana anajua this is huyu anafaa kuwa president.
This is great person, yeah.
Anafaa kuwa president, governor, mtu Mungu. So anaanza kupigana nayo. Kwa sababu Biblia inasema adui amekuja kuangamiza na kuua. Yani hata make sure, yani furaha yake tu ni ku make sure ameiba, ameangamiza na yani hauko mpaka unazikwa kwa kaburi ndio aseme bas nimeweza.
Kuiba.
So hao watu wako wengi sana.
Ameridhika.
So mimi I always believe I have great, there is something great in me ambayo ndio inafanya napigwa vita. Na hizo vita huwa ni kitu ndogo sana kwangu. Actually mimi maneno yangu nikiongea Mungu fanya hivi, anafanya. Leo tutatoka hapa niseme Benson, hii mwezi Mungu atakufanyia hitaji la moyo wako. Utanipigia simu.
Amen.
Mimi ni mchawi wa kiroho.
Wow. Tukirejea Basil atakuwa ananielezea msikilizaji wasumbuliwi, maana amesema is an handsome man, wasumbuliwi huwa hapatikani pale studioni.
Mtanashati.
Lakini kwanza kabla ya hapo, ulivukaje?
Yeah. Wauliza ulivukaje? Ni Mungu alinivusha we. Uliwezaje? Do you know mfalme wa nchi hii, president, ametiktok wimbo mara kama 20. Ukienda kwa the challenge ambazo zimefanywa utakuta yeye pia ameifanya. It's a great song ambayo Mungu amenipa, najivunia. Ni wimbo ambao umenikujia baada ya Kupitia kipindi kigumu, lakini kwa wakati mfupi, lakini Mungu akanivusha. Nikaimba wauliza ulivukaje, maana kuna watu walisema nikiingia kampeni nitakosa pesa, studio itaisha. So nikaanguka kampeni, studio bado imenawiri na Mungu akanipanua.
Nini ilikuwa imekupeleka kwa siasa kwanza?
Watu waliniita, community told me we need you here, we want you here.
Na mbona hukuuliza Mungu?
Sasa sikuanza mapema, nikaambia Mungu, unajua Mungu anaongea kwa watu. Mungu anaweza taka tu, lakini kama hujajipanga sasa kidunia, watu wamepita nyuma yako mapema. Lakini Mungu akaniambia ni chanzo cha kuonyesha safari yangu ya uongozi. Kwa hiyo bado tunakuja tu.
Wow. Basil, ukawa umeokoka ukiwa kijana mdogo, ukaingia katika huduma, muziki, kuimba na pia katika kuzalisha ule muziki.
Yeah. Yes.
Ushawahi rudi nyuma? Ishaifika wakati ukasema huyu Yesu acha akae?
Sijawahi na sioni, kwa sababu kumfuata Yesu Kristo ni uamuzi binafsi na ni ndoa ambayo haitakiwi kuwa na talaka.
Na haya maisha handsome, hausumbuliwi?
Na haya maisha Kwa sababu siko sokoni. Ndio tulianza nikwambia sokoni ni word ya ni ulimwengu wa watu ambao hawana maisha. Mimi nipo, I'm reserved. So sikutani na watu wa masoko ndio wanisumbue. Wale wako sokoni, siendi kule sokoni ndio tusumbuane. Hi, you are handsome. No, no. Actually sijaipata message kama hiyo.
Haujaipata message kama hiyo?
Hapana.
Wow. Kwa hivyo hiyo unaweza sema kwamba Mungu amekushindania katika hilo.
Mungu amenisaidia.
Na muziki wako wewe ndio unajiandikia? Kama wewe ndio unajiandikia, unaupata vipi?
Actually I'm a songwriter. I've written songs for many artists, lakini siwezi taja. Hiyo ni one of my job. Naandika nyimbo, maana nyimbo zina tabia ya kunikujia. Nikishika kinanda tu ni bora nijue nitaka kuimba kuhusu nini, zitamwagika. Mungu huwa anamwaga material.
Na mfano tu Mungu akupe wimbo kuhusiana na maisha yako, unaufanyia vipi? Hebu tueleze ule mchakato wa kutengeza wimbo mpaka sasa ukarekodiwe na sasa uweze kuletwa BHB. Hebu tueleze.
A step number one, okay, kimimi, kwa sababu mimi sina tabia ya nikae chini niandike wimbo. Nita feel na I should sing about something. So hiyo najuanga Mungu ndiye ana demand hiyo wimbo. Kwa sababu nitafeel ya kwanza ni ignore. Nikienda studio hata nikiwa na client na kitu niambia ile wimbo bado hujaunda. So nitamalizana na client nibaki hapo usiku. So niunde beat. Sasa hiyo beat itaniguide sasa kutengeneza chorus. Ikisha niguide kutengeneza chorus, nikishapata chorus, verses zitakuja tu one by one.
Moja baada ya nyingine.
Nikimaliza niipange, niisikilize kama nimekosea verse, kama sijakosea fresh, kama nimekosea niimbe tena. Niweke ile word na feel hata mimi inani bless. So niko sure ita bless Benson. So after hapo nifanye arrangement, nikuje nifanye sasa mixing, nikuje nifanye mastering, after nimecheza sasa guitaring nini all that.
Hiyo kazi yote ni wewe unajifanyia?
I'm an universal producer.
Hata backup.
Saya wananiita chief engineer. Wananiita hivyo. Hata backup nini.
Unajifanyia wewe mwenyewe.
Yeah.
Na pale wakati mwingi utapata ya kwamba wengi na ambao wana kuna ile tunasema mastering. Tofauti ya mastering inakuja wapi katika nyimbo?
Na we ni mnoma. Mastering ni ku make sure huo wimbo ukichezwa hapa kwa hizi speaker za redio Biblia Husema utakosa makosa. Yaani ni kutoa dosari zote katika music. Yaani una make sure bass iko bahali yake, kick iko bahali yake, solo iko bahali yake. That is what we call mastering.
Na balancing ya kila kitu. Na utapata nyimbo nyingi unaposikiliza au tu msanii atanitumia wimbo nimwambie huu wimbo quality haipo, iko chini.
Iko chini. Itategemea pia yeye.
Hebu nisaidie kuwaelezea ninaposema quality iko chini.
Quality iko chini inamaanisha either wewe ulienda studio iko na vyombo za kubwa na hawana mtu ambaye anaelewa kazi. Aidha ulienda studio ambayo haina chochote ambacho ni kikubwa cha kufanya kazi. Hizo vitu viwili.
Viwili.
Quality kuwa chini haimaanishi ulienda studio ya 2000. Unaweza kuwa ulienda studio ya wimbo moja unaitishwa 15,000. Lakini ambayo mwenye wamemwajiri hiyo calling ya, unajua producer ni calling. Sio vitu unasikia mtu anafanya ama ulionanga akifanya ama masomo uliona acha nisomee hii juu uko na pesa.
Si masomo tu, si masomo tu.
Producer ni kitu inafaa ikuwe ndani yako wewe. Ndio ukiundia mtu ngoma before mconvince iko poa, wewe mwenyewe ikubless usikie enyewe hii bass iko kwenye inafaa ikuwe. So number one, labda ulikutana na producer aliona tu akuwe producer.
Aidha haelewi software gani ambayo inafaa ifanye nini, kwa sababu we are moving with time. Zile software za zama zile sio zenye ziko. So mimi zile vitu niko nazo labda producer fulani hana. So utakuta ngoma ya Basil wanasemanga zangu zimejaa kick, na unasikia ngoma inachuna. Ushaipewa wimbo na msanii ukiwa technician kuliko ongezee sauti. Unasikia wanasemanga technician ongeze sauti, badala ongeze zangu unapunguzanga. Zangu ukiplay za customer wangu, you have to reduce the volume. Kwa sababu sitakangi nikupee muziki yenye ijafikia kilele Yeah.
Kiwango.
So when you tell someone muziki iko quality ya chini, either alienda studio ya 1000 ama alienda studio kubwa, lakini mwenye alimrecord ana knowledge kuhusu production ama calling.
Nikurudishe nyuma katika muziki.
Naam.
Maana wewe ulikuwa pale kanisani ukicheza vinanda, katika maombi, katika kufunga.
Ndio.
Nani amekuwa role model wako na kwa nini?
Role model wangu wa music ni Sipho Makhabane. Yuko South Africa.
South Africa. Kuna wimbo napenda wake, Over and Over.
Kumbe unamjua. Sasa nilikuwa naona jamaa naimba bwana, nasikia kitu inaingia ndani yangu. From there nikaanza hata nyimbo zangu za kwanza nilikuwa nimetunga venye anaimba tu.
Ikakuwa imekuingia kabisa. Na mbona ulipenda, mbona akawa role model wako?
Anavyoimba tu, nasikia anaimba kitu kinaingia ndani yangu. Alafu amejitoa kwa Mungu. Sipho ya. Nilisoma hata history yake. Na ni mtu napenda na asimjui.
Wow.
Simjui. Lakini masuala na mambo ya kimungu, role model wangu ni Holy Spirit. Like he's a moving spirit. You can't see him, but you can feel him. So na mimi wanapenda maisha yangu ikuwe hivyo. I don't like being anywhere. Sijui kitu imebeba watu wengi, twende kitu fulani, watu wanaenda hapo ndio hutanipata. You will miss me. I like being in my own world.
Awambiagu uko na maringo.
Hata ukiniambia nina maringo, sili kwako, sivai kwako, unilipii rent, it's your own views and I can't change.
Basi mtu atakwambia uko arrogant.
Unajua watu wa Mungu wale real, they are very arrogant. Sijui kama unajua. Mimi hata nikiona unajifanya umeokoka na ninakujua wewe si mwokovu, tukikutana hata naweza kukuwekelea makofi ama mangumi. Kwa sababu why are you playing with the name of Jesus? Si utafute kitu kingine uchezee. So I'm very arrogant actually, but I'm a Christian.
Na katika hii safari ya huduma na kumtumikia Kristo kupitia nyimbo, ni wasia upi na ambao ushaipewa Basil na ambao umekusaidia mpaka wakati huo, ama ushauri ambao ushaipewa, advice ushaipewa na ambao imekusaidia mpaka wa leo?
Naam. Nilipewa na huyo ambaye alinichukua. Tukianza nimesema, simekwambia there is someone who saw me and he took me. But right now ni marehemu, but naombaga Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Kwa sababu nilikuwa nacheza vyombo, so nikaanza kiburi fulani hivi kwa sababu ni mimi. Akaniita siku moja.
Kwa sababu ni wewe. Na si wewe peke yako, ni wacheza vyombo wote.
Nikamwambia sasa nilikuwa nasema kama sina nguo mpya siendi crusade. Ananunua tu nguo, lakini sasa akachoka. Sasa siku moja akaniambia hivi, na ndio vitu ambazo zinanilea. Akaniita mkutano. Akaniita mkutano mimi na alikuwa mbaya, disciplinary.
Kwa hivyo ulikuwa na nguo mpya, ulikuwa na nguo kwa wingi.
Nilikuwa nasumbua. Kwa sababu bila mimi hawatachezewa gitaa ama piano. So akaniita mkutano mimi na yeye akaniambia, unajua nini mwanangu? Mtu anaweza akawa na kiu ya keki sana na ako na njaa ya keki. Lakini nataka nikuhakikishie akikutana na maandazi akule, njaa itaisha na atasahau keki. Hiyo kitu ilinisaidia sana. Aliniambia, sasa wewe unaweza tafsiri hiyo vizuri sana. Sasa tuseme nataka interview hapa Benson, unanipeleka hivi kona kona. Nikwambie Benson, unajua mtu anaweza kuwa anatamani kukunywa soda kwa sababu ana njaa. Na kwa sababu hana uwezo wa soda, akikutana na turungi chai akunywe, njaa itapona na atasahau soda.
Akunywe. Cause kini kilikuwa ni njaa.
Wewe hiyo nini umeambiwa?
Kini kilikuwa ni njaa. In simple, ukikula utashiba. Kwa maana njaa ndio ilikuwa inakusukuma.
Na haimaanishi umekula nini.
Na imaanishi exactly.
Bora tu kitu kinakulika. So alimaanisha hivi, mtu yote tu mwenye anacheza chombo hata bora tu anacheza, wataimba tu. Hiyo kitu ilinisaidia ikaua kiburi yangu.
Ukaacha kuitisha nguo mpya.
Na akaniambia ingine, wewe ni nani ambacho sasa kimefanya nikakuwa mimi kama producer Basil, aidha Jawabu Studio. Aliniambia siku zote nilikuwa najiuliza wewe ni nani na ungependa kuwa nani au nini. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua kuwa unachotaka kuwa. Chagua hicho na uwe hicho. Hizo ndio vitu zinanilea mpaka leo.
Mpaka wa leo.
Na katika ya maisha, hebu zungumza na wacheza vyombo by the way, kwa maana inaonekana ulipita hapo vizuri, lakini ukasaidiwa.
Vizuri sana. Si wachezaji vyombo tu peke yao.
Ukasaidiwa.
Hata waimbaji.
Hebu zungumza na wao sasa hivi.
Hata pastor, hata nani, wewe ndio unaweza fufua mtu.
Wahuduma, zungumza na wahuduma.
Wahuduma wote. Wewe ndio unaweza omba mtu afufuke. Wewe ndio unaweza imba worship, bila wewe hatutakuwa na crusade.
Hatutaabudu.
Bila wewe piano itachezwa. You are lost.
Bila wewe speaker itakuwa na feedback kila wakati.
You are very lost. Because mtu akiwa na njaa na alikuwa aenda kule Panari Hotel na akutane na kibanda maharagwe.
Kibanda
Maharagwe inachoma vizuri na chapati akule, atasahau Panari.
atashiba.
Sasa wewe jua tu hivyo, wewe mwenye kuona ni wewe, juanga hivyo. Na alafu ujue God is a moving God, ana move na ambao wako tayari. Ukiona wewe ndio huko, utalala tu. Itachukuliwa tu, itawekwa kwa kingine kenye kanavaa matambara. Katachipuka tu kimchezo, mkisemanga upcoming upcoming. Kataimba moja hivi bwana. Isumbue wananchi sana. Conference itengenezwe, isemekane tuite tu huyu. Usaulike, utaitwa, ndio utajua God has got replacement. Never joke. Usiweletea hizi vitu kipawa, ile kipawa umepewa usiwahi ringa. Kwa sababu pia Biblia inasema ambao hawakuzifanyia kazi watanyang'anywa.
Walipokonywa.
Walipokonywa. Sasa wacha wale. Sasa na mimi nasema watanyang'anywa.
Hawa sasa sisi sasa kama hatutaifanyia kazi
Watanyang'anywa. Watu wanazaliwa na wanakuja mbio, na hao watu wote pia ni wa Mungu.
Wow.
Watanyang'anywa. So kile Mungu amekupa uwezo wa kufanya, fanya sana kwa bidii, kwa sababu siku zinakuja hutaweza kufanya. Ndio uache history mzuri. Zeeka vizuri, maliza mwendo vizuri, ili Mungu akuheshimu wakati utakuwa huna uwezo wa kufanya. Kianda limba, mkumbuke Mungu wako ukiwa kijana.
Wakati uko na nguvu.
Uzee ukija atakukumbuka.
Ikiwa Basil, hebu niambie, wakati nimeenda studio, mhuduma amekuja, mwimbaji, umeproduce wimbo na umeenda viral.
Ndio mwimbaji, Yes sir. Ndio.
Huu unahisi aje?
Huwa sihisi kitu sana kwa sababu before tuanze najuanga hii itaenda viral.
How?
Si imani. You know, you have go, lazima utabirie kazi yako. Nikifungua studio asubuhi, huwa nasema yoyote na record. Atakuwa star. Niko na example, nimetembea na example yangu hapa. Utamtafutia siku nyingine akuje. Because mimi napenda kuinua. Yaani Mungu anitumie nisemekane nilishika mtu mkono. Acha niseme kuinua. I'm not God. Mungu anitumie niguse maisha.
Kumuinua. Yaani Mungu akutumie tukaa chombo tu.
Huyu nimetembea na huyu kijana wangu nampenda sana, is very humble. Alikuwa dancer. Akanitafuta akaniambia sitaki kuwa dancer, nataka kuimba. Nikaona huyu kijana anaelewa kweli anasema. Alafu anataka mimi nimrecord. Nikasema tarekodi dancer atakuwa sasa nikawa na ile imani yake. Nikamrekodi kamoja tu. Ati sasa wale waimbaji walikuwa wakubwa. Alienda mahali mkutano, ule mwimbaji mkubwa akasema, aya, ni wewe umeimba ile wimbo fulani. Ndio nimekwambia Mungu anainua watu.
Watu.
So mimi nikianza tu wimbo najuanga na imani, hii wimbo si rekodi kwa yangu na huyu client kwa simu yetu. Na rekodi iende viral. Tunaituma duniani kwa maredio hizi zenu kama Benson, ukutane na wimbo kwa TikTok ikusumbue, uitafute we mwenyewe na ujui mwenyewe Uicheze hapa ndio utafute mwenyewe.
Mwenyewe. Na by the way, TikTok imekuwa marketing place nzuri sana.
TikTok sasa ni radio zetu za pili.
Kwa sababu ni si nyimbo moja nimecheza hapa nimeitoa kule.
Serious. Na ujui mwenyewe.
Nasikiza, naenda kutafuta YouTube, maana ni wimbo nzuri, kazi nzuri.
You see now? Now that is my, I always prophesy for my client songs. Naambianga Mungu ameniletea pesa, wacha basi na huu wimbo ubadilishe maisha yake. Waimbaji wengi wameletea ushuhuda bro. Hata wengine wananitumia pesa nasema producer ulinisaidia sana. Lipa rent.
Kunywa soda.
Lipa rent, si soda, lipa rent bwana. Mtu anakutumia 20K, unaongezea unalipa rent kwa kazi mzuri yenye ulimfanyia. Actually I'm proud of Rose Muhando. Rose Muhando wa sahi ni Rose Muhando wa mikono yangu. Wa mikono yangu. I'll bring her in this radio one day. Hey, Rose Muhando wa saizi ni Rose Muhando wangu. Ule wa kwanza kwa wangu sikuwa namjua. Huyu wa saizi alikuwa ule wa zamani aliyeisha. Alipoingia mikononi mwangu nikamrekodi moja tu na nikamwambia Mungu kwa hii tu mfufue tena. Sasa sahi hata ukipiga simu yake anamwambia huu mwezi nimebukiwa wote. And she always reminds me, kama si Mungu kukutumia wewe Basil, singekuwa hapa. She always remind me. So ananiambianga mtu asikufanye ujidharau. Wewe juaga wewe ni mtu mkubwa sana. She is the one who always reminds me that. Yeah.
Neno lako la mwisho Basil.
Kwa upande upi haswa?
Chochote kile tu, neno la mwisho.
Watu wajue dunia ambayo tunaishi saa hizi ni ile ya siku za mwisho. Vitu vimetokelezea vingi. Sherehe zimekuwa mingi.
Mambo ni mengi. Kwa hivyo ule Mungu ulifunzwa zamani zile, shika huyo Mungu utasaidika. Usijichanganye. Focus, kimbizana na nyota yako, kimbizana na dream yako. Lakini ukumbuke wewe ni nani, wewe ni nini, ungependa kuwa nini. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua kuwa unachotaka kuwa, chagua hicho na uwe hicho.
Wow. Nimeshukuru sana kwa muda wako.
I'm so much humbled.
Na nimeshukuru kwa sababu umehakikisha kwamba show inakuwa lively kidogo.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen. Labda kwa wale waimbaji wangependa kusaidika kimuziki, wanaweza piga Wanaweza piga kwa 07 14 555 601.
Exactly, utapatikana aje? Yeah.
07 14 555 601. Tunapatikana, tumeweka Jawabu Studios hapa Nairobi, Mombasa, Machakos. Tunaamini Mungu twende Turkana.
Ukarekodi wa Turkana.
In the next 2 months. Lazima tufikie wote.
Sawa, ndio ukarekodi wa Turkana.
Na nikuletea hapa ucheze nyimbo za. Actually nimerekodi mmoja. Niko na Mturkana anaimba vizuri sana na ni yeye Mungu amemfungua kupitia yeye ndio naenda Turkana. Utacheza nyimbo zake very soon, hata nitamleta humu interview.
Wow. Waturkana oye, wanatusikiliza.
Wanatusikiliza.
Kabisa, BHB imetamba kule.
Na Jawabu inakuja. Turkana.
Imehakikisha iko kule. Asante sana.
Yes sir. God bless you.
Amen.
God bless BHB.
Amen.
Mungu abariki wasikilizaji.